Na wasiwasi wakati wote, Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Mnyika. Mnyika, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, nimesimama kupata idhini yako kwa mujibu wa kanuni ya 47(1) ili shughuli za bunge kadiri zilizopangwa kwenye orodha ya shughuli za leo zisitishwe, badala yake katika mkutano huu huu sasa hivi tujadili jambo halisi na la dharura, na kwamba tunavyozungumza hivi sasa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naomba
naongea na Mheshimiwa Spika.
waheshimiwa, acheni fujo. Nimempa nafasi Mnyika. Naomba uendelee Mnyika. Sasa nitawataja moja moja wanaopiga kelele sana, wataja na naomba Sergeant moja wachukue moja moja.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mpaka sasa tunavyozungumza zoezi la uandikishaji halijakamilika hata kwa mkoa mmoja tu wa Njombe, na Watanzania nchi nzima wako kwenye sintofahamu lini hasa wataandikishwa kabla ya kura ya maoni ya katiba mpya. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni la dharura kwa sababu ilikwisha tolewa hoja ya dharura juu ya jambo hili kwenye mkutano uliopita wa Bunge, ukaagiza kamati ya Bunge ishughulikie, majibu yatolewe kwenye mkutano huu wa Bunge. Sasa leo mkutano unaenda kufungwa bila majibu kutolewa. Tusitishe shughuli zote, tuhakikishe tunajadili majibu yapatikane leo. Katika mkutano huu wa Bunge, Mheshimiwa Spika, nimeomba miongozo juu ya jambo hili mara mbili, na mara zote serikali kupitia kwa Waziri Mkuu naamini umeipa maelekezo ya kutoa majibu, lakini inakwepa kutoa majibu. Katika mazingira kama haya, Mheshimiwa Spika, hakuna sababu yoyote ya kuendelea na mjadala wowote mwingine kwenye kikao hiki cha Bunge wala kusubiria chochote. Tupate majibu kwenye mkutano huu wa Bunge ili tuweze kufanya kazi ya kuishauri na kuisimamia serikali kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya katiba ya pili ya nchi yetu. Waziri Mkuu yuko hapa, wanaweza kutoa majibu hapa na tukajadili jambo hili hapa. Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Spika.
Hoja hii inafanana ile ya kwanza, hatumalizi na itakuwa tunaendelea.
Haifanani Mheshimiwa Spika. Haifanani Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, haifanani.
Haifanani.
Haifanani Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, haifanani. Haifanani Mheshimiwa Spika.
Katibu,
Haifanani. Hiyo nyingine ni ya mkutano wa 20, hii ni ya mkutano huu. Waziri Mkuu yuko hapa atoe majibu. Haifanani kabisa kabisa. Mheshimiwa Spika, hizi hoja mbili hazifanani. Hiyo nyingine ni ya katiba ya mpito na masuala yanayohusiana na uchaguzi mkutano wa 20. Hii nyingine ni ya Waziri Mkuu kutoa majibu hapa sasa hivi.
sijui unamwambia nani, maana mimi nimefunga.
Mheshimiwa Spika, hizi
Haya, Mheshimiwa Katibu, endelea. Nimesema zinafanana na mtajibiwa.
nani?
Endelea Katibu, endelea.
Mheshimiwa Spika, hili jambo la dharura.
Hata majibu jioni.
Kampeni ya kura ya maoni imeanza jana tarehe 29.
Katibu, endelea.
Hili jambo la dharura.
Katibu, endelea.
Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuendelea na shughuli nyingine mpaka tupate majibu ya jambo hili.
Katibu, endelea. Endelea.
Mheshimiwa Spika,
Mnaweza kuondoka. Haya.
tunataka majibu, hatuondoki, tunataka majibu.
Hatuondoki.
Majibu. Hatuondoki, tunataka majibu Mheshimiwa Spika. Hili jambo litolewe majibu, Waziri Mkuu serikali yuko hapa atoe majibu.
Simama, hii jambo ni very simple.
Atatoa majibu, nimeshakwambieni.
Asimame, yuko hapa atoe majibu.
Mheshimiwa Mkosamali zima, Mheshimiwa Mnyima zima taa.
Tuambie kwanza majibu.
Mkosamali zima nani?
Majibu kwanza.
Mtapata majibu haya. Aende wavulana. Haya, katibu endelea. Endelea.
Watoe majibu, msiwalinde, watoe majibu serikali.
Miswada ya sheria ya serikali. Mswada wa sheria kwa ajili ya kutunga sheria ya haki ya kupata habari, kuainisha wigo wa taarifa ambazo umma unayo haki ya kupewa, kuhamasisha uwazi na uwajibikaji wa wenye taarifa na kuweka masharti mengine yanayohusiana nayo. Yaani, a bill for an act to provide for access to information, to define the scope of information the public has the right to access, to promote transparency and the accountability of information holders and to provide for other related matters, kusomwa mara ya kwanza.
Majibu, majibu, majibu. Tunataka majibu. Majibu. Tunataka majibu. Tunataka majibu. Tunataka majibu.
Mswada wa sheria kwa ajili ya kutunga sheria kwa ajili ya kuweka masharti ya kukuza na kuimarisha weledi katika tasnia ya habari, kuweka mfumo wa kitaasisi wa kusimamia utoaji na usambazaji wa habari, kuanzisha mfuko wa huduma za habari na mambo mengine yanayohusiana nayo.
Majibu, majibu, majibu. Tunataka majibu. Tunataka majibu. Majibu kwanza.
Yaani, a bill for an act to make provision for promotion of professionalism in the media industry, providing institutional framework for regulation of media services, establishing the Media Services Fund and to provide for related matters, kusomwa mara ya kwanza.
Majibu kwanza, majibu kwanza. Majibu kwanza, hayo mengine baadaye. Majibu kwanza. Tunataka majibu. Tunataka majibu. Tunataka majibu. Tumechoka kuburuzwa. Tumechoka kuburuzwa.
Kazime na
Tumechoka kuburuzwa. Tunataka majibu.
anaburuzwa nani? Nimewaambia kwamba swala lile litajibiwa leo.
Saa ngapi? Sasa hivi. Jambo muhimu sana hili.
Kujibu.
Tunataka majibu.
Tunapata oda.